Tuelekee kule mkoani Iringa ambako mashindano ya kombe la kupinga vita ujangili linaloshirikisha timu za vijiji 21 vilivyozunguka hifadhi ya taifa ya Ruaha mkoani Iringa yameanza kuonyesha matunda kwa kuongeza uelewa wa wananchi, kupunguza matukio ya vitendo vya ujangili kwa tembo. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga ana taarifa kamili.
Ni dhahiri kuwa michuano hiyo imeleta mwamko kwa vijana kuwa walinzi wa rasilimali zinazowazunguka kwa kauli mbiu ya piga mpira okoa tembo. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi kombe la ushindi na kitita cha shilingi milioni 1 kwa timu ya Kitisi iliyoinyuka timu ya Kinyika kwa mikwaju 4-2, mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amewataka wenyeviti wa vijiji kuunda timu za vijiji kuibua vipaji.
Kama kijiji kiko katika eneo langu hili, kama mwenyekiti wa kijiji hujaunda timu ya mpira, mimi na wewe tuanze kujenga viwanja.
Timu ya Kitisi imenyakua ubingwa huo kwa kuichabanga Kinyika kwa magoli ya matuta baada ya kutoka nguvu sawa ya bao 1-1 katika dakika 90 za mchezo. Makapteni wa timu hizo wanaridhika na ushindi waliopata.
Safari ndefu tuliyoanza, na imani siri ya mafanikio ni zoezi. Tumezidi kumwomba Mungu, tumepitia majukumu mengi mazito.
Haya mashindano yametusaidia vitu vingi sana. Cha kwanza, kuepuka kwenda kufanya ujangili na kufanya maasi mengine yoyote yale.
Baada ushindi huo mnono, wachezaji wa Kitisi watapata fursa ya utalii wa ndani katika hifadhi ya Ruaha kwa siku 2 kama motisha kuhamasisha utalii huo. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Naam, asante sana Irene Mwakalinga. Tumalizie tu na timu ya Simba. Siku ya Jumamosi, mwenyekiti wa Simba anatarajia kukutana na matawi ya Simba kuweza kujadili mambo mbalimbali ikiwemo usajili na wachezaji kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara siku ya Jumamosi. Tamati habari ya michezo na burudani kesho katika kipindi cha Jambo Tanzania saa 12:30 na saa 1:30 utapata habari moto moto.